Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kuna sababu mbalimbali zinazosababisha wanaume kulala baada ya kufanya tendo la ndoa. Kuna sababu za kimazingira na za kisaikolojia ambazo zinaweza kusababisha mwanaume kulala mara baada ya kufanya tendo la ndoa. Ile sababu kuu ni ya kibiolojia na jinsi ubongo wa wanaume unavyofanya kazi. Kwa mujibu wa mtandao wa kisayansi wa Live Science, tafiti za kisayansi zimeonyesha kuwa ubongo wa mwanaume hutoa kemikali na homoni nyingi baada ya mwanaume kufika kileleni wakati wa tendo la ndoa. Moja kati ya homoni zinazotolewa kwa wingi baada ya mwanaume kufika kileleni ni homoni inayoitwa prolactin. Homoni ya prolactin hutolewa kwa ajili ya kumridhisha mwanaume anapofika kileleni na kuuandaa mwili wa mwanaume kwa ajili ya kurudia tena tendo la ndoa. Na tafiti zimeonyesha kuwa wanaume wenye upungufu wa homoni hii hutumia muda mfupi kupumzika na kurudia tena tendo kwa mara nyingine. Pia kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi, homoni hiyo hupatikana kwa wingi wakati wa usingizi. Homoni hiyo ilijaribiwa kwa kuwekwa kwa wanyama na baada ya muda mchache wanyama hao walionekana kuchoka. Kwa sababu hiyo, homoni hiyo inayotolewa kwa wanaume wanapofika kileleni inaweza kuwa na mahusiano makubwa na sababu ya wanaume kulala baada ya tendo. Pia kuna baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa homoni hiyo hutolewa mara 4 zaidi kwa wingi kwa wanaume wanaofanya tendo la ndoa kuliko kwa wanaume wanaojichua. Oxytocin na vasopressin ni homoni nyingine ambazo hutolewa kwa wingi wanaume wanapofika kileleni. Homoni hizo pia zinahusishwa na sababu ya wanaume kulala mara baada ya tendo la ndoa. Homoni ya oxytocin inadhaniwa kusaidia kupunguza msongo wa mawazo kwa wanaume. Hali hiyo nayo inaweza kuchangia kwa wanaume kulala mara baada ya kufanya tendo la ndoa.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.